Mbunge wa Runyenjes Eric Muchangi amesema kuwa serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikitumia pesa nyingi kwenye miundombinu ya shule bila kupata matokeo bora kutoka kwa wanafunzi. Akizungumza baada ya kukabidhi jengo la matumizi mbalimbali kwa shule ya sekondari ya St. Michael Kivote Kaunti ya Embu, Muchangi ametoa wito wa ushirikiano kati ya walimu, wazazi na wanafunzi ili kuboresha matokeo ya mtihani eneo hilo. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Tulikuwa kule St. Michael Kevote katika ward ya Gaturi na tulikuwa kule kwa handing over ya multipurpose hall ambayo tumejengea shule ya St. Michael, na tukiwa pale tumeweza kusisitiza ya kwamba tungependa hivi ambavyo tunaendelea kujenga mashule yetu, tungependa pia kuona walimu, wanafunzi na wazazi wakishirikiana ndio tupate matokeo mema kutoka kwa hizi shule zetu.
Mmepatiwa sasa challenge. Wazazi wamejitolea, mheshimiwa amejitolea, bodi imejitolea, na principal, na nyinyi lazima pia mfanye bidii ili muweze kupata grades. Ni kweli? Yes. Mtafanya hiyo daughters and sons. Hilo ni jukumu lenu. Na mmepewa opportunity kuwa katika hii shule, mmepewa facilities, mmepewa infrastructure, tafadhali mfanye bidii. Wazazi na student, msidhanie mambo yote huenda hivi kila mahali. Mheshimiwa wetu amejitolea kabisa na connect vizuri na watu wake, si kawaida sana kila mahali. Kwa hivyo hii ni baraka kubwa ambayo mnapaswa kuiombea.
Students, mko na jukumu to justify why have we been given this hall.
Haifai serikali iendelee kupatiana pesa mingi sana kujenga madarasa, kujenga multipurpose halls, kujenga toilets in schools, lakini pia tukiangalia wanafunzi wanashindwa kupita na kwenda chuo kikuu. Tungependa sasa angalau tuweze kupata sasa better performance from the investment that we are putting in the area of education.